Zote za maisha yetu. Tuziishi tunu msingi za Kikristo siku zote za maisha yetu. Upendo na umoja ndio tunu za Kikristo. Upatanisho na kutenda haki ndiyo msingi wa imani yetu. Basi hatuna budi sisi sote kuvienzi kwa vitendo, tena kuwa mfano kwa wengine kwa yale tuyafanyayo, kuwa kielelezo bora cha Ukristo wetu. Upendo na umoja ndio tunu za Kikristo. Upatanisho na kutenda haki ndiyo msingi wa imani yetu. Basi hatuna budi sisi sote kuvienzi kwa vitendo, tena kuwa mfano kwa wengine kwa yale tuyafanyayo, kuwa kielelezo bora cha Ukristo wetu. Kristo alitufundisha kupendana, kwani hakuna amri kuu zaidi ya mapendo. Tupendane kama Kristo alivyotupenda, kwani upendo ndio tunu msingi za Kikristo. Upendo na umoja ndio tunu za Kikristo. Upatanisho na kutenda haki ndiyo msingi wa imani yetu. Basi hatuna budi sisi sote kuvienzi kwa vitendo, tena kuwa mfano kwa wengine kwa yale tuyafanyayo, kuwa kielelezo bora cha Ukristo wetu. Upendo na umoja ndio tunu za Kikristo. Upatanisho na kutenda haki ndiyo msingi wa imani yetu. Basi hatuna budi sisi sote kuvienzi kwa vitendo, tena kuwa mfano kwa wengine kwa yale tuyafanyayo, kuwa kielelezo bora cha Ukristo wetu. Maisha ya sala ni wajibu wetu, Upendo na umoja ndiyo tunu za Kikristo, upatanisho na kutenda haki ndiyo msingi wa imani yetu. Basi hatuna budi sisi sote kuvienzi kwa vitendo, tena kuwa mfano bora kwa wengine kwa yale tuyafanyayo, kuwa kielelezo bora cha Ukristo wetu. Upendo na umoja ndiyo tunu za Kikristo, upatanisho na kutenda haki ndiyo msingi wa imani yetu. Basi hatuna